Leo tunaenda kuhadithia story fupi ya kuhusu pasta moja hivi. Story fupi inasema kwamba katika maisha magumu ya Uswahilini ambapo tamaa, maumivu na dhambi vinatawala, anaishi mchungaji mmoja mwenye imani isiyotikisika. Lakini siku moja anakutana na mwanamke aliyepotea njia, aliyekata tamaa na maisha. Je, upendo na imani vitaweza kubadilisha au dunia itamvuta tena gizani? Hii ni hadithi ya kawaida. Hii ni simulizi ya wokovu, majaribu na mabadiliko ya kweli. Kama hapo unavyoona, simulizi yetu imeanza kwamba huyo ni hapo alotoka nje ni pasta ambaye anahubiri katika kanisa la hapo Uswahilini, na mdada wenyewe ambaye yupo katika matendo ya uovu ni huyo hapo anaitwa Bella. Tunaona hapo mchungaji wetu anaomba vifungu vya Biblia. E Mungu nilinde, nisaidie katika hitaji langu la maisha yangu. Natamani nimbadilishe huyu mdada. Bwana nisimamie katika vita ya kiroho, usiniache nishindwe na mabaya, bali nishinde kwa wema. Amin. Anaomba hapo fadha wetu. Yaani inaonyesha kwamba ni nguvu gani ya Bwana iliyomtawala katika mwili wake, ni nguvu gani ya Bwana iliyomwingia katika ubongo wake. Inatuonyesha yeye kwamba ni mchungaji yule mwenye hisia na upendo wa kweli na Mungu. Tunaenda siku nyingine, tunaona kwamba dada anapiga sana makelele hapo na mashoga zake hapo nje, anaongea sana. Ghafla mama mwenye nyumba akatokea. Mama mwenye nyumba alipotokea, anapo anamsalimia salimia nini nini, sio habari za mama mwenye nyumba. Habari za amekuja kudai kodi yake mwenyewe. Anasema vipi sasa kuhusu kodi yangu? Aya, Pastor Smith yupo. Maana pastor alikuwa anaitwa Smith. Huyo Pastor Smith yupo. Akasema Bella tena na alivyokuwa ampendi Pastor Smith. Ambe Pastor Smith yupo. Pastor Smith anasema, Mungu nisaidie, umenipitisha katika haya majaribu, nisaidie katika hilo. Najua wewe peke yako ndio unaweza. Nisimamie, hakuna wewe kama wewe. Nakuomba unipe nguvu ya kushinda majaribu yote. Nuru yako ingie katika maisha yangu na iondoe giza lote. Yaani anaomba Pastor Smith ni mtu ambaye yupo karibu sana na Mungu. Bella akaamua aingie ndani. Analalamika sana. Huyu Pastor Smith vipi? Anataka mimi nibadilike, nibadilike nini? Mimi nishazoea ndo maisha yangu. Hii ndo kazi ambayo inaniingizia hela na nakula na nalipa kodi, nafanya chochote. Hapo akawa ameingia ndani mwenyewe anataka kulipa zake kodi. Mama hapo anasubiria. Hapo anamchamba Pastor Smith. Vipi sasa? Yaani hela yangu miezi mitatu mpaka sasa hivi hajanilipa. Inakuwaje sasa? Pastor Smith akatoka akamwambia hivi, mama amani iwe nawe. Mama akasema hivi, mimi sitaki blessing zako, nimezichoka kwa sababu mimi nimeshakuja kufuata hapa ni hela yangu. Ni miezi mitatu sasa hujanilipa hela yangu ya kodi. Pastor akamwambia hivi, Mungu yupo pamoja nasi mama, ondoa shaka. Mungu atatusimamia, nitaweza kukupa kodi yako. Mama anaona haelewi. Nataka kodi yangu. Yaani mimi leo hapa siondoki bila kodi yoyote. Mara ghafla akaja huyo mdada hapo, huyo pepe ni mpangaji huyo mama. Akaona nini? Muamala kwenye simu. Mama akafurahi. Akamwambia mama, nimeshakuingizia hela ya kodi hapo. Mara hapo ghafla naye Bella akatokea. Mama, nimekuletea hela, nimekulipia hela ya kodi hapo kwenye simu. Akasema nimeona mwanangu. Akawa anawasifia wale wadada. Anamwambia Pastor Smith, umeona hadi wadada wanakushinda kulipa kodi. Umeona? Umeona? Ni Bella akapigiwa simu na shoga yake, ambaye kuna bwana tumempata huko anataka wanawake wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Akaambia subiri hapa ndo najiandaa, nilikuwa nataka nije kwako, kwa hiyo umenipigia, niambie tukutane sehemu gani. Basi apiga piga vitu, unajua tena wadada 1 2 3 wanaojiuza wale ndo mambo yake Bella. Sasa haelewi yani hapo. Hapo anafurahi mwenyewe anaenda kupata hela yake hapo. Na hapo ametoka kulipa kodi. Hapo anavaa haraka haraka mwenyewe amefanyaje? Alipe aende akakutana na huyo jamaa. Hivyo tunarudi kwa huyu mama hapa. Huyu mama ni muuza duka, alikuwa mwenyewe anamuomba Mungu, anasema Mungu, kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi mpaka sasa hivi sijauza chochote. Akaja ghafla Pastor Smith. Pastor Smith akamwambia vipi? Akamwambia usijali, Mungu awe nawe. Akasema amen, amen, amen.
Akaambia, mimi nimekuja dukani nataka kitambaa. Akaambia, amba shilingi ngapi? 5,000 kitambaa kimoja. Sawa. Akaambia akataka kumpa hela, akaambia hamna pasta, mimi nachohitaji tu ni nini? Ni maombi yako. Nachohitaji tu ni maombi yako. Nachohitaji tu ni maombi yako. Akawa anamuombea, akamwombea, akamwombea hapo, mara ghafla tukaja karudi kwa wao huko wenzangu wauza vitu vyetu vile. Umeona? Wanataka 50,000 wagawane 25,000 25,000. Sasa huyu mjamaa anabisha, yani mimi siwezi kulipa 25,000 sio na nini. Kwanza nilikuwa nataka wanawake watatu, inakuwaje mmeniletea wanawake wawili? Akasema he, wewe vipi? Naomba ulipe hiyo hela. Yaani sisi hatukuelewi kabisa. Mara ghafla mke wake akapiga simu akamwambia, nyamazeni nyamazeni. Mke wangu anapiga simu, akamdanganya mke wake kwamba si nilikwambia nipo kwenye kampuni huku inabidi niendelee kupanga mikakati ya kampuni na nipo kwenye kikao. Mke wake akaelewa, akakata simu. Ghafla, Bella akasema hivi, yani kweli kabisa na mwanamke anaamini. Yani wanaume wengine sana ni wapumbavu, yani na chiti kweupe tunaona hivi hivi. Ndio maana mimi sitaki kuolewa kwa sababu vitu naviona kama hivi, nitaweza kweli kuolewa? Ambe, haya tuachane na mambo ya mke wako. Tunaomba utupe hela yetu. Yani sisi hapa hatuelewi. Tunataka hela yetu. Na tena hela yetu kwanza unatuongezea. Hey, siku inayofuata maana tunaona mchungaji. Kumbe mchungaji ni mambo yake haya. Yaani angalia Bella anamkatikia, anavuta sigara. Hapo wakawa na enjoy wenyewe, wana have fun wenyewe. Pastor Smith, kumbe ndo vitu vyake. Akatokea ghafla mpangaji mwenzao. Hey, Pastor Smith, kweli wewe unafanya hivi? Wewe si mchungaji wa Mungu? Akamwambia, wewe hebu tuache sisi tu enjoy. Bella akamwambia, kwa Pastor Smith kwani yeye sio mwanaume? Ana mavitu, ana nini? Hebu tuache sisi tu enjoy wewe. Hebu Pastor Smith nivutishe kidogo. Akamkalia pale huko anamvutisha, sasa ana enjoy, sasa anashangaa. Anambia, unaonaje tukaingia na ndani sio? Anaambia umeelewa? Basi anambia, wewe ni wewe tu. Amna mwingine, leo nataka unionjeshe iko kitu. Sasa wanaongea tuendeze tu ndani. Weka hiyo Biblia chini bwana, Biblia ya nini? Akaweka chini Pastor Smith Biblia. Akaingia zao ndani. Pastor Smith haelewi, kavurugwa. Tunakuja kuona kumbe ni ndoto. Ile yote aliyokuwa anafanya pale ni ndoto. Mimi nilijua pastor watu wametikisika kwenye imani, kumbe yupo bado anaendelea na imani yake. Endelea. Siku ya pili mama akatokezea, mama mchungaji, mama mwenye nyumba. Mama nyumba kaja na bouncer yenyewe ana mbwembwe nyingi, angalia anapiga push up nini. Yaani mbwembwe kibao, kumbe hamna lolote. Anataka hadi aruke, avunje mlango. Ikabidi mama mwenye nyumba ongee na wale wapangaji wengine, wale wadada. Ambaye hivi mama unajua nini? Pastor anakuombea sana. Pastor ni mtu ambaye akiingia ndani, akitoka anamwombea, Mungu tusaidie mama mwenye nyumba yetu aishi miaka mingi. Mungu mjalie mama mwenye nyumba yetu apate hela nyingi. Yaani anakuombea sana. Kwa hiyo usimfanyie hivyo mama. Akaambia nyie mnasema uongo. Akasema kweli, sisi tunasema ukweli mama. Anakuombea sana, pastor anakupenda. Every time, yani kila muda pastor anakuombea. Pastor akienda chooni anakuombea wewe. Asi akifanya hivi anakuombea wewe. Madi nini? Uwe tajiri. Tunakuja upande wa pili, dada yetu hapa. Mzee wa kujisell. Kutana na tajiri. Kaongea wenyewe pale wanaelewana kuhusu bei. Umeona? Anaringa mwenyewe dada yetu. Kasimama maeneo yao yale ya kujiuza, sijui Kinondoni hiyo, sijui Sinza. Umeona? Ambia haya vipi sasa tunafanyaje? Haya, sitaki mimi mtoto anione hapa kwa sababu mimi ni mume wa mtu. Tuongee haraka haraka, tufanye haraka. Ambia he, si sasa mimi inanihusu nini? Kama wewe utaonekana na mke wako, mimi inanihusu nini? Sitaki kabisa. Wewe ongea taratibu, tumalize mambo yetu taratibu. Habari za kuniambia vyo, sio ongea haraka haraka, sio na nini. Kama ungekuwa unajali wewe ni mwanamke mume wa mtu, usingekuja hapa na kututafuta sisi. Umeelewa? Kwa hiyo slow, ongea taratibu, tuelewane, tujuane bei shilingi ngapi. Naona kwa hiyo usitaki kunisumbua sumbua. Tulia. Akaambia mimi nataka 3 sums, yani 3 sums kwamba anataka wanawake watatu kwa wakati mmoja. Akaambia hela unayo? Akaambia hela ninayo. Vipi sasa?
Unajua upande wa pili huku Bella akawa anaombwa na pasta. Pasta anamuomba waende wakaongee kidogo, amshauri kitu. Bella ambaye, una uhakika unataka unishauri au unataka vitu vingine? Si unajua mimi nikiingia chumbani kwa mtu mimi najali vitu vingine lakini sio kuongea. Akaambia hamna, mimi najali mwili wako. Siwezi kufanya kitu. Yaani mimi nataka tu nikushauri. Twende ndani tukaongee, kuna vitu nataka nikushauri, kama utanielewa sawa, usiponielewa sawa. Bella akaingia ndani, mara ghafla yule naye jirani akaona miradi yayo. Akaenda kupeka ubuyu kwa shoga yake. Ubuyu ukatamba hadi Instagram ukaenda. Shoga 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 shoga. Nimemwona Bella kaingia kwa Pastor Smith. Sasa sijui anaenda kupeana mamambo au vipi. Akaambia kweli? Yani kaingia kwa Pastor Smith. Ah, mimi siamini. Wallahi sema. Hebu tukimbie tukimbie, wakaondoka. Ondoka kwenda kule, kumbe Pastor Smith watu hata na hilo lengo. Akatua hapa anampa vifungu vya Biblia ambavyo anabidi asome. Anampa mwenyewe vifungu vya Biblia ambavyo anahitajika asome kama akiwa kama mtumishi wa Mungu. Anamwambia jali sana Mungu, acha kufanya hivyo vitendo ambavyo unaendelea kufanya kwa sababu shetani amekutawala ndani yako. Kwa hiyo hapo pastor anamwambia kwamba nenda akasome kitabu cha Ezekia mstari wa 36 aya 26, nami nitawapa moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Mungu anaweza kumpa mtu mwanzo mpya kabisa. So naomba ubadilike, naomba ubadilike. Bella kusema kweli akabadilika, akawa ni mwanamke ambaye mzuri kwa vile vifungu vya Biblia ambavyo Pastor Smith alimpa. Usiku wake Pastor Smith akaamua aende kumgongea Bella, akamwambia samahani, naomba niongee na wewe ndani kwako. Bella ikabidi amfungulie mlango paka Pastor Smith aingie ndani. Pastor Smith hakuwa na nia mbaya, akamuuliza Pastor, kwa nini umekuja chumbani kwangu usiku huu? Akamwambia Bella, samahani, nimekuja kukupa vifungu vingine vya Biblia uweze kuendelea kuvisoma. Akamwambia kwamba unaweza ukasoma pia Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Akaanza kumwelezea huu mstari unasisitiza kubadilika kwa ndani, fikra ya kimoyo. Bella akamwambia Pastor, una nia kabisa ya kunibadilisha, nitajaribu. Pastor akaendelea kumwambia, bila kusahau nakupa Wakorinto wa pili sura 5 aya 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yani maisha mapya kabisa baada ya kubadilika. Yani wewe Bella utakuwa na maisha mapya baada ya kubadilika. Acha hivyo vitu vyote vya dunia, anasa zote za dunia. Bella akamwambia nitajitahidi kufanya hivyo, ila ukweli kwamba kuna kipindi Mungu aliniacha kabisa, nikajiona niko mpweke katika hii dunia. Nikaamua niendelee kufanya vitu hivi, nikaviona kwamba ndo vitu ambavyo vitanipa furaha na amani. Akamwambia hamna kitu ambacho kitachokupa furaha na amani zaidi ya neno la Mungu. Neno la Mungu peke yake na kumuomba ndio kitu ambacho kitakupa furaha katika dunia hii, na ukumwamini yeye. Maana ukimwamini yeye ndio kila kitu kitakuwa sawa katika maisha yetu. Akazidi kumwambia nenda kasome Zaburi mstari wa 51 aya 10. E Mungu, uniumbe moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Yaani hii inaelezea kwamba maombi ya mtu anayetaka kubadilika, kwamba Mungu ambadilishe, amfanye mtu mwenye moyo safi. Kesho yake pastor akawa anaomba, anaimba mwenyewe, I surrender to follow Jesus, I surrender to follow Jesus. Akashtuka mara Bella ametoka aende naye kanisani. Akamuuliza vipi, mbona umevaa nguo kama hiyo? Akamwambia yeye sina nguo nyingine ya kwenda kanisani. Akamwambia Sister Bella, hiyo nguo haifai kabisa kwenda nayo kanisani. Unaonaje ukaenda kubadilisha? Sister Bella akamwambia so sasa unanipangia hadi nguo ya kuvaa? Yaani umenibadilisha pia unataka unipangie hadi nguo? Akamwambia hamna, unabidi u respect church, yaani uheshimu kanisa. Kanisa ndo kila kitu. Kanisa ni sehemu patakatifu.
Kwa hiyo inabidi uwe mtakatifu mwenyewe unavyoenda, sio unavaa hivyo kama unataka kwenda kwenye mambo ya anasa. Kabidi Bella aelewe. Akarudi ndani akaenda kubadilisha nguo. Akavaa mwenyewe gauni lake refu mpaka chini. Akatoka akaenda zake kubadilisha nguo. Kweli nimeamini imani inaweza kumbadilisha mtu. So siku zote ukiwa na imani unaweza kubadilika. Hapo walikuwa wanatoka wenyewe wanaenda zao kanisani. Unaona kama hivyo Bella ni mtu ambaye alobadilika kabisa. Katoa vipini vyake puani, yani wigi lake la pinki kama Mrs Energy, kofia amevaa kichwani, gauni refu, Biblia pembeni. Bella ni mtu ambaye amebadilika sana. Hebu twende tuone mbeleni kwamba Bella ni mchongo wake wa kujibadilisha au ni ndo ameamua upako wa Mungu umemuingilia kwamba ndo abadilike. Wakawa wenyewe wanarudi taratibu, wanaelekea kanisani. Wafika kanisani tunakuta kuna mchungaji mwingine, huyu anaitwa Pastor John. Hapo akawa anapa mahubiri kidogo kwamba Mungu hutenda, Mungu ndo kila kitu. Hakuna mtu mwingine kama Mungu anayefanya miujiza, anayefanya vitu vyovyote vya ajabu, ni Mungu peke yake. So tutegemeeni Mungu. Mungu ndo msaada wa kila kitu. Akawa anaambia Zaburi 34:19, mateso mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huyaponya nayo yote. Yaani mateso ya haki huyaponya, Bwana huwaponya nao wote. Kwamba inafaa kabisa kwa muhusika anayepitia mateso, lakini mwisho anashinda. Kwa hiyo tumwamini Mungu jamani, one day utashinda. Bella akawa ameingia kanisani, watu wanamshangaa kwa sababu Bella alikuwa ni mwanamke ambaye anajiuza, anajulikana mtaa mzima, yani kwamba huyu dada ni anajiuza. Cause huwa anasimamaga tu mtaani au barabarani hivyo. Kwa hiyo lazima watu wamjue mtaa mzima. Ikafika muda wa kunini, wa kuomba. Wameomba hapo wakamaliza. Siku ya pili yake, siku hiyo hiyo baada ya hapo akaja shoga yake Bella, yule Anita. Mimi naenda kumuita kama shetani katika hii movie kwamba yeye nilikuwa ni mtu ambaye anampeleka njia tofauti Bella. Yaani Bella alikuwa ni mtu ambaye amemfuata Yesu, bali akakutana na shetani Anita kumbadilisha. Akasema ha, wapo wanamwambia Bella ameenda kanisani. Ashangaa, Bella ameenda kanisani, kaenda kufanyaje? Yaani hapana, Bella hawezi kwenda kanisani. Yaani Bella hawezi kwenda kanisani. Huo ni uongo. Kwa hizi tabia zetu tunazozifanya, watu wanamwambia hivi, he, ndio hivyo sasa hivi ni sister yupo kanisani na amevaa gauni refu sana na Biblia pembeni na amevaa na kofia kichwani, amezuia wigi lake. Anaona amini, hii ni kweli, mbona sielewi kabisa, mnanidanganya nyie. Akaambia hamna, sisi hatukudanganya, lakini ukweli ndio huo. Bella amefanyaje? Bella amebadilika. Akasema hebu niondoke, naona nyie mnanichanganya tu, hamna chochote hapa mnachoniambia. Tunarudi kanisani, Pastor Smith anamwambia Pastor John kwamba nataka nioe, kwa sababu Pastor Smith alipata safari ya kwenda Canada. Akamwambia mimi nataka nioe. Akamwambia unataka kumuoa, umuoe nani? Akamwambia mimi nataka kumuoa Bella. Pastor John akamwambia mbona hapa kanisani kuna mdada mzuri anamheshimu Mungu tangu muda, anampraise Mungu, kwa nini uamue kumuoa Bella? Na Bella alikuwa ni mdada ambaye aliuza. Pastor akamwambia hapana, najitahidi kumuomba Mungu ambadilishe Bella kwa sababu Bella ni mwanamke ambaye nimetokewa kuvutiwa naye na kumpenda. So kama nimetokewa kuvutiwa naye na kumpenda, inabidi nimbadilishe, abadilike, aende kwenye njia ambayo mimi naona ni sahihi. Kwa hiyo hiyo ni jitihada zangu, akishabadilika nitamuoa. Akaambia basi, Pastor John akaambia basi sawa, lakini nitajitahidi nami kufanyaje, kukuombea tuone kwamba huyo ni mke sahihi au sio mke sahihi. Pastor Smith akaambia asante sana, itakuwa ni kitu kizuri. Akaambia mimi nachohitaji tu maombi yako kwamba ni mtu kweli sahihi Mungu amenipangia mimi au vipi. Anita shetani wetu katika hii movie akakutana na yule jamaa wa threesome, wanawake watatu kwa wakati mmoja. Akaambia sasa inakuwaje?
Anita anambia hamna, yani nimejaribu kufanya kila njia ninayofanya mimi. Yani Bella nashangaa kwanza ameanza kwenda kanisani. Kwa hiyo yule hatuwezi kumpata tena. Kwa hiyo tutafute mwanamke, mbona kuna wanawake wengine wengi wazuri. Kwa hiyo tutafute wanawake wengine. Akamwambia hivi yule sasa mwenyewe pedesha anamwambia mimi sitaki, namtaka huyo. Yani nimempenda yule yule. Kwa hiyo yani hela yoyote hata mkiniambia milioni 20 mimi naweza kutoa anitoke na nishakwambia mimi mke wangu hii weekend hayupo. So nataka hii weekend ni enjoy na nyie. So naomba tu niweze kukutana na nani na huyo dada. Akamwambia sasa ameshakataa, sasa tunafanyaje? Akamwambia hivi, nakupa ofa ya $200. Naomba ufanyeje? Uniletee huyo dada. Akamwambia nini wewe hujui tuna shida na hela lakini sijui kama nitaweza. Akaambia jaribu. Yani mimi yule mwanamke nimemtokea kumpenda sana. Yani naomba yule ndo awe nyama yangu ya weekend hii. Akaambia da, subiri nitajaribu. Nitajaribu kufanya hivyo kama unavyohitaji. Hapo anaongea sana, anaongea sana. Tunaenda kuona kwamba shetani wetu anajionyesha kabisa katika hii movie. Yaani huyu mdada ni amezoea sana maisha ya dhambi. Amezoea sana maisha ya uhanisi. Kwa hawezi kufanya chochote ile kubadilika. Tunarudi kwa Pastor Smith na Bella. Wakawa wanaomba huku wanasoma kifungu cha vya Biblia. Mwambia Yohana 1:5, nuru ya angaa gizani wala giza halikushindwa. Mungu anaonyesha kwamba nuru yake ipo. Nuru yake inasimama. Hamna mwingine wa kumtenganisha, yeye peke yake. Bella akaamua mwambie Pastor, Pastor, hii ndo mara yangu ya kwanza ambayo naona amani, yani naona peace ipo ndani ya moyo wangu. Sijawahi kujua kwamba ukiwa na ukuu wa Mungu unajifeel hivi. Jamani, ukuu wa Mungu ni raha sana. Jitahidini muwe na ukuu wa Mungu. Jitahidini muwe na ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu ni raha sana. Ukiwa na ukuu wa Mungu, Mungu anakusimamia. Ukiwa na ukuu wa Mungu, Mungu anakupigania. Ukiwa na ukuu wa Mungu, Mungu anakufanyia kila jambo. Yaani Mungu ndo kila kitu. Wakabidi waanze kuomba. Mungu wa rehema, asante kwa kutusaidia siku ya leo. Asante kwa kumbadilisha Bella. Msamehe dhambi zake. Mbadilishe moyo wake. Awe mtu mpya. Atembee katika haki yako Bwana. Amen. Akatoka Bella naye anaomba. Mungu wa rehema, nisamehe dhambi zangu, nibadilishe moyo wangu, niwe mtu mpya. Nitembee katika moyo wako, nitembee katika haki zako. Amina. Siku ya pili yake mwenyewe Bella akajiandaa kwa ajili ya maombi ya kupita ile mtaani. Shetani wetu huyo hapo anakuja, anaanza kumshawishi. Jamani wewe, hivi unajua umetoka wapi wewe? Unajua umetokea wapi? Wewe ni Big Bella, yani Big Bella, Big Buttocks, yani dada mwenye makalio yako mjini, yani dada mwenye mshepu wako, dada mwenye uzuri wako. Kwa nini unataka kuingia katika hizo mambo, eh? Unataka kuingia katika hizo mambo? Akaambia katika hizi mambo wewe ni hujui tu. Kuwa na Mungu ni kuwa na amani. Ni ile peace, ni ile amani ambayo inapatikana ndani ya moyo, kuliko hizi ambazo unapata huko kwa muda, baadaye unarudi tena una stress, mara umepata ugonjwa huu, mara lakini kuwa na Mungu ni kuwa na, yani ni kuwa na amani. Ikabidi Pastor Smith aingie aje akatishe maombi. Ambaye good morning jamani za asubuhi. Nabidi nimchukue Bella tuwahi kufanyaje? Tuwahi kuomba. Akaambia hivi, akawa anaambia Anita, inabidi na wewe ubadilike. Akaambia, hey, nini abadilike? Mimi ndio maisha yangu, kwa hiyo siwezi kubadilika hata kidogo. Kama umeamua wewe kumbadilisha Bella, sawa. Na wewe Bella, huyu hatakupa mimba. Yaani huo ni mchongo wake Pastor Smith. Hana lolote kwamba anaenda kukubadilisha wewe, lakini huyu atakupa mimba. Bella akamwambia, tulia, vipi hivyo?
Ndio hivyo mimi nishakwambia. Yaani mimi ndio nishakuona Pastor Smith. Wewe unataka umpe mimba Bella. Yaani unajifanya kumbadilisha nini na nini kumbe unamtaka. Haiwezekani. Yaani nakwambia niamini Bella, niamini. Mimi nakwambia Pastor Bella atakubadilisha na yaani atakufanya wewe mke wake na atakupa mimba, utakuwa mama. Bella akabidi amwambia, usiongee maneno mengi, naomba tu uondoke. Naomba tu uondoke. Akamwambia, haiwezekani bana. Huyu hawezi kukufanyia hivyo. Yaani haiwezekani kabisa. Pastor Smith akamwambia Bella, usiwaze. Huyu ni shetani, lazima atatupa vipingamizi vingi, lakini unabidi uvifanyaje? Uvepuke. Akarudi kwenye maombi yao ya mtaani. Ndugu na jamaa, marafiki, naombeni muweze kubadilika na kumfuata Mungu, maana Mungu ndo kila kitu. Tuanze kuomba. Bwana nisamee katika vita ya kiroho, usiniache nishinde katika mabaya, bali nishinde kwa mema. Amina. Haya, tuendelee kanisani, muweze kufika siku ya Jumapili. Yaani kuna ibada njema ya maombi na upako na uponyaji pia. Naombeni muweze kufika kwa wingi. Huu ndo muda wenyewe, muda wa kubadilika, muda wa Anita anashangaa. Anasema, he, kwa hiyo huyu hapa ambaye alikuwa kahaba, alikuwa malaya, sasa hivi anatutangazia kuhusu habari za kuenda kanisani na kumrudia Mungu. Ya kweli watu wanashangaa. Jamani, kweli ni Bella huyu aliyobadilika? Yaani ndo yeye. Yaani watu wanashangaa. Bella, Bella kahaba, Bella mdada aliyekuwa anajiuza. Yaani kweli amebadilika. Sisi hatuamini, yaani sisi hatuamini kabisa. Sisi hatuamini. Ni Bella mwenyewe. Kweli Mungu anatenda miujiza. Mungu anatenda miujiza jamani. Mungu anatenda miujiza. Mungu ambia haya tuanze kuomba, sema Baba nisamee, nichukue mimi, maana wewe ndo kila kitu. Akamfuata tena Bella siku nyingine. Ada huyu dada ni shetani. Sijaiona shetani kama huyu. Hajachoka bado kumfuata Bella watu. Akaanza kumwambia, unajua nini? Nimekuja na dau jipya sasa, kama yule uliokuwa mtaki. Unakumbuka yule Kingsley? Kingsley yule ambaye tulikuwa tumesoma naye. Amerudi. Kasema kwamba ni ana hela. Yaani ni ana hela. Kwa hiyo yeye anataka mara hii mara moja. Hamna mtoto ataujua. Tunafanya siri. Huyo pasta wako na mimi, yaani hawezi kujua. Yaani tunakuwa tunajua mimi na huyo Kingsley. Akawa anajifikia Bella. Kweli? Akaambia yeye, yani amesema kwanza ana hela. Atakupa pesa nyingi. Yaani naomba tu kubali. Hebu kubali tu hii hela hii. Maki hela utakuja kuikumbuka. Hebu naomba chukua hiyo hela ambayo utakupa Kingsley. Kubali kufanya hivyo. Hiyo itakusaidia kufanya chochote. Bella akawa anajifikiria. Amebadilishwa sana na Pastor Smith. Leo aje kukubali kirahisi tu hivi hivi. Anaambia Anita, unadhani hiyo kwamba ndo njia nzuri? Anita akamwambia hivi, Bella, hiyo ndo njia nzuri. Tumeanza kufanya hiyo tangu lini? Tumeanza kufanya hayo mambo tangu lini? Kwa hiyo yani tunabidi tufanye hivyo kama tulivyozoea kufanya. Kama hivi, kama ilikuwa ni jambo zuri, kwa nini tangu kipindi hiko tusibadilishe maisha yetu? Tupo hivi hivi, bado tunaishi uswahilini, bado tunaendelea kuhangaika na maisha. Kwa nini yes tubadilishe? Umesema ni jambo zuri. Akatoka Anita akaambia, amna, hatujaamua tu kutengeneza hela vizuri. Ila tukiamua kutengeneza hela vizuri, tutaishi maisha mazuri zaidi. Akaambia, sijui nijifikirie. Akaambia jifikirie vizuri, hii hela yani itakufaa. Hii hela ndo kila kitu. Yani angalia sasa hivi unavyoanza kupauka. Angalia sasa hivi unavyoanza kudorora. Akaambia hapana. Hapana, mbona kama sijisikii? Haya, yani mimi nimebadilika, mimi ni mtu wa Mungu. Na Mungu ndani yangu, na Mungu ndani ya roho yangu. Yani kwa mimi siwezi, yani siwezi kabisa. Akaambia najua, lakini kubali tu hela, hamna mtu atajua. Hii ni deal kubwa. Yani yule Kingsley ni ana hela, kwa hiyo kubali tu. Akaambia wewe uelewi Mungu alivyokuwa ndani yangu, Mungu alivyokuwa ndani yangu. Akaambia Mungu, kwani wewe Mungu anakupa hizo hela?
Wewe naomba nimekwambia badilika, nenda kachukua hela kwa Kingsley, hamna mtu atajua. Kwa hiyo kama Kingsley atakuja hapa sawa, tena hapa kimya, ama mtu ambaye ana nini anajua. Akaambia hivi, sawa basi nitampigia simu Kingsley, atafanyaje? Atakuja hapa. Tunakuja siku ya pili tunaona Pastor Smith yupo na Pastor John wanaongea kidogo, anamwambia Pastor, naomba niweze kuondoka. Akamwambia sawa. Mwenyewe Pastor Smith kaenda kununua maua huko, zawadi nini, amletee nani? Amletee Bella, kipenzi chake cha roho. Anataka kumbadilisha wewe mama mchungaji. Mara huko chumbani anasikia anasema vipi? Kuna mtu anakufa au? Mara kidume kibaba kinatoka mwenye mbavu zake, anajifuta jasho. Naye Bella anatoka taratibu kwa aibu, anaangalia chini, kalowana jasho jamani. Pastor Smith ni mtu ambaye alijitahidi sana kumbadilisha huyo mdada, bali yule shetani wetu wa hii movie amefanya kitu kibaya sana. Kamshawishi dada watu mpaka kaingia katika majaribuni. Pastor Smith akaona zawadi zote za nini? Akaamua atupe hapo chini, haina maana. Haina maana yoyote. Haina umuhimu wowote kumpa tena zawadi kwa furaha. Akabidi Bella arudi ndani, akawa anajijutia, kwa nini? Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa nini nimefanya hivyo? Wakati pastor amejitahidi sana kunibadilisha, kunipeleka katika maombi, kunipeleka katika njia iliyo sahihi. Nilifikiri hii ndio njia rahisi ya kuishi, lakini sasa naona nimepoteza kabisa. Nimejikosea na najuta kila kitu. Aka analalamika kabisa. Kila siku najilaumu kwa maamuzi yangu. Ningepata nafasi ya pili ningechagua tofauti. Lakini hajui kwamba nafasi ya pili Mungu ndo alimpa hiyo hapo ambayo alipoteza sasa hivi. Mungu hatoagi nafasi nyingi. Lakini pia anasema Mungu ni mwenye wingi wa uvumilivu. Anavumilia matendo mengi tunaofanya sisi binadamu. Yaani hivyo. Tukaja kuona Anita kaja kukutana na huyo Kingsley sasa, ambaye ilisemekana kwamba ni ana hela. Akaambia he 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 he. Sijaamini kwamba kama Anita ni wa moto vile, yani ana mambo fulani hivi, yani nimevurugwa kwa kweli, ndio maana nilikuwa nataka ile nyama. Akaambia he, acha maneno mengi. Ay ay ay, nipe hela yangu. Maliza hela muamala hapo nitumie, mambo yaishe. So unajua Anita sina keshi sijui na nini, sina hela hapa. Akaambia we, yani mimi nimejitoa mwanga kwenda hadi kumshawishi huyo Bella mpaka wewe umepata hivyo vitu, alafu sasa hivi unataka kuleta kwamba hutaki kunilipa. Akaambia hamna, si nitakutumia, subiri. Akaambia wewe, mimi sitaki kabisa kusikia, naomba uniletee, yaani naomba unitumie hela yangu, yaani mimi sitaki kusikia. Akaambia we nawe kwani hujui kwamba mimi nitakutumiaga hela yako, acha hizo shida. Akaambia mimi sielewi. Maana unakuja kuona upande wa pili Pastor Smith anakimbizwa na Bella. Bella anatangaza kwamba Pastor Smith ni shala naye, ana lolote anachokifanya hapo, sio mchungaji. Ambe vipi Bella, usifanye hivyo, unanizalilisha. Akaniambia we, mimi nakuzalilisha? Yaani mimi nataka niseme ukweli. Na hapa pia nina mimba yako. Yaani sitaki kabisa. Mungu akatoka Pastor Smith, amani ya Mungu ikae ndani yako. Mimi sipo hivyo, kwa nini unanizalilisha? Akaambia yaani unabidi urudi ndani, mimi ni mke wako, unataka kwenda wapi? Yaani tuondoke. Pastor Smith akamwambia usinifanyie hivyo bwana. Watu unaona wanatuangalia hapa. Afu wewe bado unafanya vitu vyako vya ovyo hivyo. Akaambia kwa hiyo unataka mimi unizalilishe wewe, eh? Unataka unizalilishe? Akaambia wewe twende, acha habari za unataka unizalishe sijui nini. Mimi nataka turudi nyumbani. Mimi ndo mke wako, mimi ndo kila kitu. Hebu twende hapo kamkunyuga mwenye Pastor Smith hana cha kufanya, mkaka tunavyompenda huyu mdada. Kabidi arudi naye tu nyumbani. Tunajua kuona kumbe naye ni ndoto. Pastor Smith bwana ndoto zake ni za ajabu sana. Kuja kumuona huyu mdada Anifa wapo kanisani ambao mchungaji alisema kuna mdada mzuri, ndio huyu hapo unamuona hapo.
Anifa anakuja kanisani, amkuta Pastor Smith amesinzia, anamshtua. Ambia vipi Pastor, mbona umelala? Ambia hamna, amani ya Bwana iwe ndani yako, nipo tu kawaida. Ambia kwani kuna shida? Upo sawa? Akaambia hamna, nimepata tu ndoto mbaya. Akaambia unaweza kuniambia? Akaniambia hapana, siwezi kukwambia, hii ni ndoto inayohusiana na mambo yangu, kwa hiyo siwezi kusema. Kwa hiyo tuombe tu, tushukuru neema ya Mungu, maana Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Akaambia Pastor, unadhani kwamba Mungu bado yupo pamoja nasi? Akaambia hey, Mungu yupo pamoja nasi. Mungu anatubariki katika kila njia. Mungu anatuonyesha kila nia tunalotaka kufanya. Kwa hiyo tumshukuru yeye, maana yeye ndo kila kitu. Katoka hapo siku ya pili tunamuona bado Bella wetu anajutia. Bella anajutia kabisa. Anakuambia nimepoteza heshima yangu, amani yangu na hata nafsi yangu. Kama kuna nafasi ya kubadilika, naomba nipate hata kidogo tu ya matumaini. Maana Pastor Smith alijitahidi sana. Pastor Smith alijitahidi sana. Pastor Smith alijitahidi mimi kunibadilisha. Lakini kwa nini nimemwangusha hivi? Why Bella? Kwa nini Bella mimi nimefanya hivyo? Yaani Pastor Smith hadi aliamua ataka mimi kunioa. Alafu bado nikamfanyia hivi. Kwa nini Mungu umeamua kuniacha? Kwa nini? Naomba nibadilike. Nipe matumaini ya pili Bwana. Nipe matumaini ya pili. Tunaona Bella akawa anajutia sana kwa kitu ambacho alichokifanya kile juzi, kwamba kwa nini atoke na yule mwanaume? Kwa nini shetani alimuingia? Mara ghafla akaja yule shetani wetu. Akamwambia Bella baby, nimekuja. Bella alikasirika sana kumuona tena huyu shetani. Huyu shetani alikuwa ni mtu ambaye akimwona tu anakuja kwake ni anajua ushauri wa ovyo unakuja kupewa yani. Na kweli hapo kaja mwenyewe anamwambia ehe, vipi leo tunaenda wapi? Akatoka Bella akamwambia hivi wewe shetani ni amekutuma eh? Hivi kabisa unavyojiona wewe upo sawa, shetani amekutuma eh? Yaani unaona hao ndio maisha sahihi. Akatoka Anita ambaye shetani yetu anakuambia haya ndo maisha bwana. Unapata kitu ambacho unataka kwa wakati. Suzana, mimi nimependeza, unaona wigi kali, unaona nimevaa vizuri. Ni haya maisha na ni hii kazi ambayo naifanya. So yani akaa Bella anajilaumu, kwa nini nimekuwa na rafiki kama wewe? Yaani najuta. Kwa nini? Yaani sitaki mimi tena hizo mambo, sitaki, yani sitaki hizo mambo. Naomba niache, yani niache. Nimeamua sasa hivi kumfuata Mungu. Yaani sasa hivi sitaki vipingamizi vyovyote. Mungu wangu ndo kila kitu. Yaani Mungu wangu ndo yani najihisi naumia kwa sababu Pastor Smith alijitahidi mimi niwe karibu na Mungu, lakini nimemkosea sana Pastor Smith, nimemkosea sana. Akatoka Anita akanambia, haya okay, kama umeamua hivyo sawa. Tunakuja kwa Pastor Smith na Anifa wetu yule. Anifa akamwambia hivi, unaonaje mimi ndo nikawa mke wako? Akamwambia muda hujafikia, lakini muda ukifikia nitafikiria. Wakawa wenyewe wanapiga story, akamwambia hivi, unajua Pastor, mimi nakupenda. Kwa hiyo tunaona kama ukuu wa Mungu umenionyesha kwamba wewe unanifaa, sijui na nini. Akampa story, Pastor Smith akamwambia asante sana. Akamwambia really Pastor, mbona unanijibu hivyo? Akamwambia hamna, kupenda mtu ni Mungu atuambie tu tunapenda kila mmoja. So siwezi kukasirika kwamba kusema kwamba nikasirike kwamba kwa nini umenipenda. Hapana. Sikasiriki hivyo, lazima nifurahi na nikubali kwamba nimependwa na mtu fulani hivyo. Kwa hiyo wakawa wanaendelea hapo, wanasoma kidogo Biblia, wanapeana mashauri. Siku inayofuata tunaenda kuona kwamba Bella akakaa nje, ana mawazo sana, yani ana mawazo sana. Mara akaja Anifa akaambia good morning, za asubuhi, vipi uko poa?
Akamvuta jirani wa Pastor Smith akamwambia, vipi Pastor Smith, naweza nikaonana naye? Akamwambia Pastor Smith chumba chake iko hapo, kwa hiyo unaweza ukagonga ukaingia. Akamgonga hapo Pastor Smith akatokea, akamwambia hivi, Pastor Smith, nimekuja kukusalimia. Akamwambia, umekuja kunisalimia, kwa hiyo subiri kidogo nitakuita. Sawa, Pastor Smith wamekaa wenyewe wakaamua wafanyaje, watoke. Kwa hiyo waendeza wapi? Wakaongelee tu kanisani. Akasalimiana naye, morning pastor hapo, wakasalimiana nao vizuri, lakini Bella hakufurahi kuona Pastor Smith yupo na yule mdada. Wakawa wanasogora hapo, vipi hapo unaona? Au ndo mke wa Pastor Smith? Akaambia mi sijui, mi namuonaga tu kule kanisani kwao, kwa hiyo sijui kwamba ni nani au nini, ila ni mwimba kwaya kule kanisani. Mwisho wa siku Bella akakasirika. Akakasirika, akaingia zake ndani, akawa bado anaendelea kujilaumu na kumwambia Mungu, Mungu umeniacha mimi, kwa nini hivi? Yaani kwa nini umeniacha mimi hivi? Usiniache hivi, naomba nisamee Mungu. Yaani nisamee, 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 nisamee Mungu, nisamee. Najua nimekutenda kosa kubwa sana, ila naomba unisamee, yaani naomba unisamee, naomba unisamee. Mungu, maana bila wewe mimi siwezi chochote. Maana unakuja kukutana na hawa na hawa tena, Kingsley na huyo Anita. Kumbe Kingsley bwana hakumlipaga Anita hela yake. Anita akamwambia hivi, we, he. Yaani unaamua kunichezea akili yangu, si ndio? Yaani wewe ulimtaka Bella, mimi nimekufanyia mpango na hela yangu mpaka leo hujaniingizia na uliniambia utanitumia. Yaani mimi sikuelewi. He he he. Hapa patachimbika kama wachuga. Yaani sielewi. Nitakuvuruga. Yaani naomba yaani hiyo ndio biashara yangu alafu unaniletea habari zako za ovyo. Atuchezea yani kwenye biashara. Yaani naomba kabisa unipe hela yangu. Yaani naomba unipe hela yangu. Akatoka hivi, kwa nini unaongeongea sana na wewe? Kwani umeambiwa hela yako mimi sikupi eh? Mimi sijali lakini nataka hela yangu. Usinishautie mimi, nataka hela yangu. Akaambia sasa sikupi hela yako, sasa unaenda kufanyaje? Akaambia we utanipa hela yangu. Kwa hiyo mimi sielewi, utanipa hela yangu kabisa. Yaani mimi sielewi kabisa, yaani nataka hela. Wakapigana makofi hapo. Pigana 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 pigana, akampiga na jiwe. Akakimbia. Alikuwa sio amemuua, sio amefanyaje hapo. Alimpiga na jiwe akakimbia. Tunakuja kuona siku inayofuata ndani ya Nigeria, tunakuja kumwona dada yetu Bella mpo taratibu na Biblia. Anajifikiria kwamba pastor hataki tena kuongea na mimi. Na Pastor Smith alikuwa yupo okay sana na mimi, yupo sawa na mimi, anataka niende kanisani, tunapiga maombi, tunafanya vitu tofauti tofauti. Ila kwa sasa Pastor Smith amekuwa ni mtu ambaye ananipotezea. Kwa nini? Au tangu nimekosa ile kosa kwa sababu nilipotea katika njia isiyo sahihi. Kwa nini inakuwa hivi jamani? Tunaona hapo anagawa vipeperushi mwenyewe, anajitahidi kumrudia Mungu wake. Pastor Smith tunamwona yupo huku nyumbani kwake na yule Anifa. Pastor Smith kidogo ana matatizo, anakoa koa kidogo hapo, anambia vipi, una shida gani? Akaambia nipo sawa kidogo, usijali, naweza kukusaidia chochote. Aambia hamna, mimi nipo tu sawa, tukae tu tupumzike, tuongee, nipo sawa. Pastor Smith mara ghafla akazidiwa. Akasema ni nini? Pastor Smith akazidiwa, ambia naishiwa hewa, yani siwezi, naishiwa hewa. Pastor Smith anambia hivi, Anifa akawa anamuuliza uko sawa? Uko sawa? Jamani uko sawa? Akaambia hivi usife mbele yangu Pastor Smith, jamani uko sawa? Pastor Smith akawa kama anataka kukata roho, yani haelewi, yani dada yetu Anifa akaona hii ya nini? Hii kesi mimi kuja kuambiwa nimeua muda nisitaki. Akabidi akimbie. Kukimbia mara ghafla tunakuja kuona wapangaji wake Pastor Smith wamefika, wanaanza kumsaidia.
Wakawa wanaanza kumwombea hapo, akamwambia kimetokea nini jamani? Kimetokea nini? Jamani tumsaidie, tumpeleke hospitali. Lakini nani akakumbuka? Bella akakumbuka kwamba Pastor Smith ana matatizo ya pumu. Akabidi amtafutie kidude chake cha pumu cha asthma. Akabidi ampe aanze kukipuliza. Baada ya kukipuliza kidogo, Pastor Smith akawa sawa. Tunakuja kuona Bella akawa ndo mtu ambaye anamjali sana Pastor Smith na anamwombea sana. Anaomba Bwana wa rehema mpe nguvu na faraja katika hali yake, uwe karibu naye na umponye kwa mapenzi yako, amina. Kaendelea, E Mungu, rejesha afya yake na uondoe kila ugonjwa ndani ya mwili wake. Amani yako imtawale na umpe nafuu haraka, amin. Tunakuomba usimamie mgonjwa huyu, kila uchungu na udhaifu uondoke na afya njema irudi kwake. E Mungu wangu, unaona maumivu anayopitia, naomba umguse sasa hivi, umponye na utumaini jipya. Hakuna lisilowezekana ndani yako, hakuna ambacho kinachoshindikana kwako. E Mungu, naomba umponye na kumrudisha katika hali yake. Mara anashangaa ghafla Pastor Smith naye anamjibia amen. Anasema jamani, Pastor Smith umeamka? Yaani haamini kama Mungu ametenda miujiza. Pastor Smith kaamka kwa wakati huo ambao alikuwa anamuomba. Kabaki kumshukuru tu Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, maana wewe ndio kila kitu. Akaanza kumuulizia, where is Sister Hanifa? Akaambia Sister Hanifa amekimbia baada ya kukuona wewe upo katika ile hali yako. Sister Bella bado anaendelea kumshukuru Mungu. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, wewe ndo kila kitu. Akatoka Father Smith. Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anayetenda miujiza. Hakuna mtu ambaye ni anaweza kutenda miujiza kama Mungu, na haswa ukiwa na imani. So naomba ndugu zangu mnaosikiliza hii channel mwanze kumwamini Mungu. Mungu ndo njia ya kila kitu. Mungu ndo njia ya kukuweka mahali pazuri. Mungu ndo njia ya kukufanya wewe ufanikiwe. So, yani endelea kumwamini Mungu jamani. Usichoke kumwamini Mungu hata kama hajakujibu kwa wakati. Mungu hujibu kwa wakati. Yani usiseme Mungu hajakujibu kwa wakati. Mungu hujibu kwa wakati. So mwamini Mungu. Mungu ndo kila kitu. Kama hapa tunavyoona, Bella alikuwa ni mtu ambaye muhasi, ni mtu ambaye anafanya uhaini, ni mtu ambaye anafanya uchafu, ukahaba, bali aliamua kujirudi nyuma na kumtumaini Mungu. Aliamua kubadilika na kufuata miongozo ya Mungu. Kama tunavyoona hapo, amebadilika sio muda mrefu sana, bali alibadilika kwa imani mpaka aliweza kumwombea Pastor Smith arudi katika uwepo wake, arudi katika afya yake, na Mungu kweli akamsikiliza maombi yake akatenda, kwa sababu yeye amemwona ni mtu ambaye ana imani, amemwona ni mtu ambaye amelishika neno lake kwa kweli, sio wale wa kupima kwamba nabipu niende kwa Mungu au nitoke, niende kwa Mungu nitoke. Hapana. Bella alikuwa ni mtu ambaye amemwamini Mungu. Akatoka Pastor Smith. Niliumia sana kuona kwamba nimekupeleka katika njia sahihi, mara ghafla ukaanza kubadilika, shetani alikupitia. Niliumia sana, ndio maana nikawa hadi nashindwa hadi kuendelea kukurudisha tena. Akatoka Bella na kuahidi, Mungu siku zote nitakuwa na Mungu, siku zote nitakuwa nahubiri injili ya Mungu, siku zote nitakuwa nalitangaza jina la Mungu. Jina la Mungu ndo kila kitu katika maisha yangu sasa. Hamna uasi wowote nitakuwa naofanya, hauna ukahaba wowote nitakuwa naofanya. Akawa anamwahidi Pastor Smith. Kabidi hapo wakumbatiane wenyewe, waseme wanapendana. Tunakuja kuona sijui mbeleni huko Pastor Smith atakuja kumwoa Sister Bella au vipi, si hatujui. Haya, movie yetu inaishia hapo jamani. Usisahau kucomment, kushare, kulike. Share up to all. Movie yenyewe inaitwa Opposite World. Pastor wetu alioishi Uswahilini.
Penda kuiangalia zaidi kaitafute Opposite World, but hii ni short story only. Like, comment, share, subscribe. Nawapenda.